Haya, sasa leo hakuna maneno mengi, si ndio? Kuna neno nikisema nyinyi mnaitikia makusudi tu. Nikisema makusudi makusudi, kwani nikiongea maneno hapo wewe unasema makusudi tu, sawa? Makusudi makusudi. Makusudi makusudi, kutopenda kusali, kutokuwa na maadili mazuri, kutoheshimu wazazi, kutopenda kujifunza, kuwa mchoyo, kuwa mlafi.
Makusudi tu. Makusudi tu. Makusudi tu. Makusudi tu.
Mwambie mwenzako.
Makusudi tu.
Asante sana. Kwa hiyo Baba Padri, Father Minja, Father Meki, walezi na vijana wote kwa ujumla, pamoja na mabraza wote, sisi kama wakufunzi tunashukuru kwa kuwa nanyi daima, na hiki tunachokitoa si kwa uwezo wetu sisi, sawa? Ukisoma kwenye Biblia Mtakatifu Paulo alisema kwamba yote niyafanyayo si kwa uwezo wangu, ila kwa yule anitiaye. Kwa hata sisi kwa neema ya Mungu. Mimi binafsi ni matunda ya Don Bosco, na ndio maana siwezi kuachana na Don Bosco. Yaani kiachana na Don Bosco sasa nimemkana kabisa kwamba mimi yani haukunisaidia chochote. Kwa vipaji vyangu vimetokana na Don Bosco. Nilikuwa sijui mimi na kipaji kipi. Ila baada ya kuwepo ndani ya Don Bosco ndio nikagundua kumbe na vipaji vingi. Yeye nafanya hiki, nafanya kile, nafanya hiki, nafanya kile. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo kwa nyinyi ambayo mmehitimu, sio kumaliza mafunzo ya chuo cha maisha, sasa tunaenda kuyatumia. Kipindi hiki program ilikuwa tofauti sana. Kuna wengine ilikuwa anashangaa mbona mada hizi ziko hivi? Hapana. Zilikuwa na dili sana mambo ya ndani ya mtu. Jinsi gani wewe sasa ndani kuwa na nidhamu, tumejifunza, si ndio? Kuwa na heshima, mambo kama haya. Kwa hiyo tunatakia kila la heri. Don Bosco ipo, nyumba Don Bosco ipo daima kwa ajili ya vijana. Kuna jambo unataka kuwasilisha kwa mlezi, kupata ushauri, unakaribishwa. Sisi tupo daima. Kwa hiyo tunatakia kila la heri kwenda kuyaishi yale. Na pia leo nataka tuonyeshe utofauti kwa wazazi wetu na walezi wetu. Inawezekana hajawahi kumwambia mzazi wako unampenda. Na wangapi ashamwambia mzazi, baba, mama, mlezi wako nakupenda sana? Lakini maneno tunatumia sana kwa mtaani. Tena mnabadilisha na lugha, I love you, I love you, I love you. Leo tukitoka hapa, baada ya hii leo kupata hii vyeti vyetu na kwa neema ya Mungu, uende kwa mzazi, kwa mlezi, mwambie, kaa naye chini. Usimwambie nakupenda tu, mpe sababu ya kumwambia nakupenda kwa sababu umenilea vizuri, umenitunza vizuri, na sasa napata matunda mazuri kutoka kwako. Na hiyo ndio tunajenga ile nidhamu na heshima kwa wazazi wetu na familia zetu. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Asante. Makusudi, makusudi.